Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Taka kufahamu kilichopo katika afya zetu mbalimbali, basi tunapata nafasi ya kuzungumza na wataalamu wa magonjwa ambayo yanawasumbua binadamu. Ushawahi kusikia kifafa? Yes, of course, familia nyingi sana zinakumbwa na huo ugonjwa ama tatizo hilo kwa baadhi ya ndugu, rafiki na jamaa zetu. Ni nini chanzo au vipi, na kama kuna matibabu na hali ikoje kwa sasa hivi? Mimi naitwa Halid Ali Gangana, karibu sana. Nimebahatika kutua katika kituo cha kinaitwa Spatial Specialized Polyclinic. Ni kituo cha madaktari bingwa mbalimbali wa magonjwa tofauti tofauti. Tunapata nafasi ya kuzungumza na daktari anaitwa Innocent Tesha. Dokta, habari ya kazi?
Nzuri, nashukuru sana. Habari za kwako?
Salama. Pole kwa majukumu na hongera pia.
Asante sana na pole nawe pia.
Moja kwa moja tungependa kufahamu kifafa maana yake ni nini?
Kifafa, kwanza naomba nichukue nafasi hii kuwaelimisha jamii kwamba kifafa ni ugonjwa ambao tunasemaga ni mkusanyiko wa magonjwa ya akili, yani yanayoathiri akili, ambayo inajidhihirisha kwa dalili kubwa ya kupatwa. Sasa kuna tofauti mbili, kuna kifafa na kupatwa. Kifafa kama nilivyoelezea kwanza ni tunasemaga ni category ya non-communicable diseases, yani magonjwa ambayo sio ya kuambukizika. Sasa huu ugonjwa dalili yake kuu mojawapo ambayo tumeizoea ni hiyo kupatwa. Sasa kupatwa manake ni kupata ile mitikisiko ambayo tumezoea kuiona kwenye jamii kwamba mtu huyu anapata kifafa kile. Sasa kile ni kifafa kama ugonjwa, lakini ni dalili ya kifafa unaoziona pale. Sasa kifafa kama ugonjwa ina dalili nyingi tu, lakini dalili mojawapo ambayo tumezoea kama jamii, wananchi, wazazi, ni mtoto au mtu mzima au nani kupata mitikisiko ile ya kukakamaa mwili. Sasa ile tunahitaji neno la Kiswahili zuri ni kupatwa, na ile kupatwa inakuwa ni mashambulio kadha wa kadha. Sasa ili ugonjwa uwe kifafa, lazima mashambulio haya yawe mawili na kuendelea. Umeelewa? Sasa mara nyingi pia unakuta kuna wale watu ambao wanajaribu kuachaga kutumia pombe. Sasa unakuta mtu amekuwa mtumiaji pombe muda mrefu sana, anavyoacha kutumia pombe na anapataga hivi vifafa. Lakini zile tunazitaga ni provoked seizures. Yaani kwamba kifafa anachokipata yeye ni kile ambacho dalili zake na kinachosababisha kinajulikana. Lakini kifafa ambacho sisi tunakiongelea leo ni kifafa ambacho unapata mashambulio ya kupatwa zaidi ya mawili na ambayo hayana chanzo cha hapo hapo cha awali kinachoonekana.
Kabla tujaendelea, tukiwa tunagusa hili jingine, lakini umegusia kile ambacho chanzo kinajulikana, kinaonekana. Hapo mfano tu labda wa pombe, mwingine anaweza akashtuka. Kwa hiyo inashauriwa mtu aendelee kunywa pombe, maana akiacha atapata kifafa, kwa kama ni tiba ya
Hapana. Nashukuru umeweza kunitilia msisitizo. Kifafa ambacho kinatokana na kuacha pombe sio kifafa kile kwanza. Naomba nikifute. Kile tunasemaga tu ni mshtuko wa mwili, yani kwamba mtu anapoanza mfano kusema leo nataka niache kutumia pombe, anaanza, alikuwa mtumiaji mkubwa sana wa pombe, lakini anaamua kuanza kuacha polepole. Sasa mwili unaanza kama kutetemeka, unaanza kuhitaji kumisi ile kitu. Na tumeshaikuona trend kwenye jamii. Sasa zile dalili zikiongezeka sana ndio zinaanza kuanza kuleta dalili kama za kifafa. Lakini kile wanasayansi wanakuambia kile ni sio kifafa, kwa sababu tunajua chanzo chake ni kitu gani, ambayo na imani siku nyingine tukipata nafasi tutaiongelea topic kiurefu zaidi tuweze kuelewa. Lakini leo tunataka tu jamii ielewe kifafa ni nini, na kifafa ni nini, na dalili zake na matibabu yake na ikoje katika jamii. Sasa hapo awali nimeelezea kwamba ni mkusanyiko wa matatizo au tuseme magonjwa ambayo yanaathiri ubongo. Umeelewa? Sasa hii mikusanyiko ina katika kuathiri ubongo inajiletea dalili kuu mbili, yani kwamba kupatwa kwa mwili ambao mashambulio hayo lazima yawe mawili na kuendelea. Sasa kiuhalisia iko kupatwa. Sasa interest kubwa ya jamii ni wataka wajue kupatwa ni kitu gani. Kupatwa ndio hiyo kupata mitikisiko ya mwili, yani unakakamaa, umekaa kwenye kiti, unaanza kuanguka mwenyewe kushoto, unaelekea kulia, unatoka utenda.
kukakamaa.
Zote hizo ni dalili mojawapo za kupatwa. Sasa na huku hizi dalili za kupatwa au huko kupatwa ambapo ni kumetokana na neno la kifafa kama ugonjwa ni Hasa ubongo unapopata shida, kunakuwa kuna zile tunasemaga nyaya za ubongo, lugha ya mtaani kwamba waya zimeachia nini, Zile nyaya zinapitisha umeme, umeelewa? Sasa ule umeme unaopita kuna saa unazidi volt, tunasema kichwani kwako, lakini au kwangu, kwa mtu yote au kwa mgonjwa. Ule umeme ukishakuwa na hyper excitability, yani umeme ukawa umezidi kutokana na ile flow iliyozoeleka, ndio mtu anaanza kupata sasa ile mitikisiko ya mwili ambayo ndio neno kifafa linapotokea hapo baada ya mtu kupatwa. Kwa hiyo mpaka hapa nilipoongea nimeongelea vitu viwili ambavyo nataka jamii ielewe kwamba kuna kifafa ambao ni ugonjwa ambao sio kuambukizika, non-communicable disease, cha kwanza. Alafu cha pili ni ugonjwa ambao umetokana na matatizo mengi yanayoathiri ubongo, au tuite magonjwa mengi yanayoathiri ubongo.
Tukienda kwenye angalau mfano wa magonjwa kadhaa ambayo yanaweza kaathiri ugonjwa na kupelekea kifafa ni yapi?
Sasa hilo swali naomba nilijibu kama dakika mbili mbele nitakapoenda kuelezea aina za kifafa, alafu na kitu gani kinachosababisha hiyo hayo magonjwa yanasababisha hayo hicho kifafa. Lakini kwa sasa hivi baada ya kuelezea kifafa ni nini na kupatwa, historia inatuambia huu ugonjwa ulikuwepo tokea karne ya kwanza elimu imetambulika. Yaani anakuambia tokea tulianza kufanya recording ugonjwa ulikuwepo. Na vitabu vinaandika karne ya mwaka 1067 mpaka 1046 kabla ya Kristo. Neno kifafa lilikuwepo kwenye maandishi. Na lilikuwepo kwenye maandishi wanasema katika kipindi cha utawala wa Babylon. Yaani wasomaji wa vitabu wataelewa. Ulionekana kuna vitabu vimeandika ugonjwa wa kifafa na mtu huyu akiupata anakuwa na dalili gani na tunamtibuje.
Hebu kwanza kwenye neno la kifafa, ilikuwa ni hilo hilo, si kama tafsiri za upande wa huku tunapoishi. Ina maana kifafa ni dunia nzima inajulikana hivyo.
Kifafa ni neno la Kiingereza la epilepsy. Na epilepsy ni neno la Kilatini la kama vile kuachwa. Umeelewa? Sasa miaka ya nyuma kama nilivyokuwa hapo naelezea hapo awali, kabla ya miaka mingi kabla ya Kristo, ilikuwa ugonjwa huo mtu ukiwa nao anaonekana amepatwa na pepo huyu mtu. Kaingiwa na shetani, kwa hiyo tunamwacha. Tunamkimbia, shetani lake likishaisha, then tumrudie. Na walikuwa mtu akipatwa na ugonjwa huo lazima aombewe sana. Sasa baada ya miaka ilivyoendelea, wakaja wakasema hapana. Wakaja wakasema mtu anayepata ugonjwa anaonekana ni mtu ambaye mwenye akili ya tofauti, mwenye akili nyingi labda, au Mungu amembariki. Huwezi amini, katika historia inasema huu ugonjwa ulikuwa ni ugonjwa ambao wanaamini walikuwa wanaitwa the sacred disease, yani ugonjwa mtakatifu, kwa sababu hauelewi na unavyokuja unavyoondoka ni tofauti. Kwa hiyo it was once called the sacred disease, yani ugonjwa mtakatifu au ugonjwa wa kitakatifu. Lakini maendeleo yalivyokuja kuendelea, Warumi wakaja wakasema huu ugonjwa unatokana labda na mtu kumkosea Mwenyezi Mungu akaadhibiwa, ndio maana anajing'ata, anajitupa kwenye moto, umeelewa? Warumi walivyokuja hivyo. Na mtu wa kwanza kusema huu ni ugonjwa sio pepo au sio Mungu kulani ni mtu ambaye anaitwa Hippocrates, ambaye yeye ndo baba wa udaktari duniani. Alisema bwana, hapana, tusisingizie hawa watu kama wamelogwa au wana mapepo au Mungu amewalaani, bali huu ni ugonjwa. Na yeye alikaa akaangalia familia za watu wanaopata huu ugonjwa, akaangalia watu wanaopata ugonjwa wanakuwa na dalili gani, then akaja akasema hapana, huu sio laana wala sio dhambi wala sio pepo, bali ndio ugonjwa. Na ndio neno kifafa kikaanzia hapo mpaka leo.
Kifafa kilipoanzia. Hebu twende moja kwa moja kwenye yale magonjwa ambayo tunaweza tukasema haya yanaweza kusababisha kuchanganya akili.
Sasa kuna tuseme visababishi vya kifafa vya aina mbili. Visababishi vya kwanza ni kifafa cha kuzaliwa nacho tu. Mtu amezaliwa kwenye familia yao kuna ile tunasema genetic predisposition, yani chembe chembe au viashiria vya kifafa kwenye chembe chembe za damu zao. Kwa hiyo baba alikuwa nayo, mjukuu atakuwa nayo, kitukuu anaweza kawa nayo. Na kifafa cha aina ya pili ni kile kifafa ambacho kinasababishwa na hizo magonjwa. Tunasemaga acquired. Kwamba sasa hii inakuwa acquired kivipi? Acquired zipo kama za aina tano. Kifafa kinaweza katokea na mtu alipata ajali. Ndio Ndugu yako, kaka yako, rafiki alipata ajali ya bodaboda, akaanguka chini, akapata mtikisiko wa ubongo. Ule mtikisiko unamvujishia damu kichwani, alafu anakuwa anapata kifafa cha mara, kwa sababu ule mtikisiko unakuja kuharibu mfumo wa umeme kwenye kichwa. Cha pili, kuna kitu tunaongelea kiharusi, ndio ugonjwa la kwanza nakwambia sasa hivi. Na hata hiyo ajali kilugha kisayansi ni ugonjwa unaitwaga traumatic brain injury, kwamba ugonjwa wa kupata mtikisiko mkubwa wa ubongo. Ugonjwa wa pili, kiharusi. Kiharusi lugha ya Kiingereza ambayo tumezoea ni stroke. Yule mzee ambaye ana stroke bana. Ndugu yangu ambaye ana stroke. Sasa stroke nayo ni vile vile. Stroke, ukipata stroke kuna sehemu ya ubongo inakuwa inapata madhara. Ile sehemu ya ubongo inayopata madhara inasababisha mfumo wa umeme uwe sehemu kidogo pate tabu. Kwa hiyo ndo kifafa pia kinaweza kuanzia hapo. Ingawa sio wagonjwa wote wenye stroke lazima wapate kifafa. Wagonjwa wachache. Na kuna mtu anakuwa na stroke ile ambayo ya kuvilia damu kichwani. Mshipa damu umepasuka, damu imevilia kichwani, ile damu inayovuja pale inaharibu mfumo wa umeme, anapata kifafa. Na ugonjwa wa tatu ambao huu nataka nitilie mkazo, kuna kitu kinataka saratani. Umeelewa? Saratani. Saratani zipo za aina nyingi. Tulizozoea za ziwa, sita za tezi, shingo ya kizazi. Mara nyingi saratani hizi zina mtindo wa kurukaruka, yani zinasambaa. Kuna saratani ambazo zinasambalia kwenda kichwani. Ikifika kichwani pia inasababisha hali ya tofauti ya nini? Ya kupatwa na kifafa pia. Ugonjwa wa nne tunasemaga haya ni magonjwa ambayo yanapata ubongo kwa ndani. Yaani kama mfano ajali, sijui stroke nini zile ambavyo vinatokea kwa nje. Kuna yale ya ndani. Mfano ubongo umepata infection. Umeelewa? Yaani brain abscess, ubongo umepata infection inasababisha kifafa. Ugonjwa mwingine ambao sasa huu jamii haitaupenda ni ugonjwa ambao kwenye jamii kuna watu wengi ni wapenzi wa kula kitimoto. Kuna watu wengi ni wapenzi wa kukaa na paka. Sasa mara nyingi kitimoto, mfano kwenye hizi nyama ya nguruwe tunayokula, isipopikwa vizuri, kuna minyoo sugu kwenye ile nyama. Ile minyoo inapenda sehemu yake ya kwanza kukimbilia ni kichwani. Na ikimbia kichwani inatengeneza kama kakoloni fulani, inajikusanya pale. Ikishajikusanya pale, ikikaa kwa muda mrefu mwili, ubongo unaanza kuchanganyikiwa. Ni kitu gani? Kifafa kinaanzia hapo.
Kana hapo.
Paka, sio paka wote, naomba nisikie vizuri, bali kuna paka wanakuwaga na wadudu fulani wanaitwa toxo. Wadudu nao ni kama wale kwenye kitimoto, lakini hawa paka tunawapata tu kwenye tunavyokaa nao karibu, paka ambao tunakuta tulipowatoa, tumewakuta barabarani, ambao mazingira yao, ule waji wao, wanavyolelewa ni tofauti. Kwa wadudu tunaokaa nao kwenye ile manyoya yao, tukiyavuta wale wadudu au mara nyingi hatuwavuti, bali kinachotokea ni kwamba unapomshika yule paka hivi, alafu ukaenda kula usinawe mikono, ukaenda kama nimepiga sijui chakula ugali au mtu amekaa karibu chakula ukala, unakula wale wadudu pia. Ukiwala wakiingia kwenye damu wanapanda kwenye kichwa, wanatengeneza kakoloni kao, kanaanza kusababisha kifafa kinaanzia hapo.
Wataalam, daktari ama baba wa madaktari aligundua si pepo si nini, na madaktari ama wataalamu wanaamini hivi sasa huu ni ugonjwa ambao unaweza ukawa kwenye upande mwingine, si kama jamii ilivyo. Lakini bado kuna wasiwasi na mashaka na imani kwa jamii mpaka sasa hivi kwa baadhi yao, huyu ni pepo, lazima akaombewe, lazima kwanza aachwe. Na mara nyingi hali inakuwa yule mgonjwa anarukaruka, baadaye anatulia tu mwenyewe. Hiyo huoni hiyo dhana hiyo tunaeleza vipi?
Hiyo dhana naomba leo nipate nafasi niweze kuelezea jamii kwamba naomba hiyo dhana ni dhana potofu. Ni dhana potofu kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi miili yetu, ametuumba miili yetu ikiwa mikamilifu, kwamba bila magonjwa, bila shida yoyote. Lakini inapoanza kupata shida, ndo hapo sasa tunaamini kwamba kuna gonjwa limetokea. Umeelewa? Unapoanza kupata homa, unapoanza kutapika, unapoanza kuharisha, kuna shida imetokea. Vivyo hivyo ni kifafa. Na kifafa kama nilivyoelezea ni ugonjwa ambao dalili yake kubwa kupatwa, ambako kupatwa ndio kutetemeka. Kwa hiyo ndugu yako, rafiki yako akipatwa yale ya kutetemeka, usikimbilie kuwaza mawazo potofu. Amini ni dalili kama ya homa. Amini ni dalili kama ya kutapika.
Amini dalili kama ya kuharisha. Na nashukuru umeongelea swala kwa sababu watoto wadogo wanaozaliwa, unakuta mtoto amezaliwa ni mzima tu wa afya, lakini akiwa yuko nyumbani, mama anamlea mtoto wake vizuri, amekuwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Katika ukuaji wake mama anashangaa mtoto ameanza kupata kukakamaa ghafla tu. Sasa naomba kwa msisitizo leo niongelee kwamba hiyo hali sio hali ya kipepo wala shetani wala nini. Mara nyingi mtoto akianza kukakamaa, mama akimbilia kuangalia joto lake likoje. Kama joto lake lipo juu, hizo pia ni mojawapo ya chanzo kinachosababisha mtoto kuanza kupata kifafa cha udogoni. Na joto likiwa juu, cha kwanza jitahidi kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika hali ya joto linakuwa linashushwa. Nitaongelea baadaye vizuri, lakini jamii ielewe kifafa ni dalili kama dalili nyingine zozote za ugonjwa.
Umetaja mtoto, tuliona ni watu wazima wengi kidogo na wenye umri mkubwa kidogo, miaka 9, 8 kwenda mbele huko. Ni nani ambaye anaweza kupata kifafa kwa rahisi kati ya mtoto, kijana na mzee?
Tafiti zinasema kila mtu yupo katika hatihati za kupata kifafa kutokana na mazingira. Wazee wana majanga yao, yani wana strokes zinawasumbua, kinga zao zimeshuka, magonjwa ya kichwa yanasumbua. Vijana sisi tu changamoto zetu. Maisha tunayoishi kila siku. Tumekula sijui sehemu, ajali ndo zipo nyingi sana. Watoto wana changamoto nyingi zaidi. Homa kupanda za mara kwa mara. Watoto wana mzazi ambaye ameshawahi kukuza anaelewa hili jambo vizuri. Watoto wanapandisha homa tena ghafla tu. Mama nyumbani mzima, amerudi nyumbani ana homa kali. Na ile homa ndo mara nyingi inayosababisha hichi kifafa kwa watoto. Kwa hiyo chances za ni wote tupo katika riski ya kupata kifafa kutokana tu na mazingira tunayokaa na visababishi vinavyotuzunguka.
Yanaambukiza?
Sentensi ya kwanza ndio anza nayo ni kwamba kifafa ni ugonjwa ambao sio wa kuambukizika, non-communicable disease. Na katika historia walikuwa wanasema kwamba zamani walikuwa wanaamini mtu mwenye kifafa akila chakula na bakuli na kijiko, wale watu wa miaka hiyo walikuwa hawatumii vile vyakula wala vijiko vyake. Ndio maana baada ya yule mwanasayansi wa kwanza ambaye tunaamini sisi ni baba wa udaktari alivyokuja kusema huu sio pepo wala nini, ni ugonjwa ambao ni dalili na ambao sio kuambukizika, ndo kuanzia pale kifafa ikaanza kutambulika kama ugonjwa, ikatokea uwekezaji mkubwa kusoma, kuutambua, na mpaka leo kuna matibabu yake na ufuatiliaji wake na kujua mpaka mtu anakuwa mzima kabisa.
Kwa nini inakwenda na tapatapa, anapatwa afu baadaye anajiachia?
Sasa hapo unanileta kwenye kuelezea dalili za kifafa. Kifafa ni dalili kuu tuseme mbili. Dalili kuu mbili kivipi? Yani kuna dalili kuu mbili ambazo zinaziko hivi. Dalili kuu mbili, dalili ya kwanza ni zile kifafa cha kupatwa na mitikisiko. Umeelewa? Na hiyo mitikisiko ndio ya kutapatapa, ya kuanguka. Sasa katika hiyo dalili ya kwanza ya mitikisiko ziko za aina mbili. Aina ya kwanza ni kupata mtikisiko mmoja, yani upande mmoja tu, kama vile unakamata peke yake tu mkono. Dalili ya pili ni mwili mzima. Unaanguka, unatapatapa, unazunguka, unaamka, una ya pili. Katika sekta ya pili, katika nasema katika subset ya kwanza ya kupata mitikisiko. Sasa mtu anapokuwa na dalili hizi mbili, nisikize kwa makini. Amekaa anakwambia naanza kusikia kichefuchefu, kichefuchefu, alafu anaanza na kakamaa upande mmoja. Hiyo ni kifafa, na kifafa hicho tunaitaga ni partial complex seizures, yani partial seizures, kwamba ni za sehemu moja tu, lakini amepatwa na mtikisiko. Unaelewa? Dalili ya pili katika kifafa cha kupatwa na mitikisiko ni mtu ambaye amekaa, baada ya kukaa kwake ghafla tu anaanguka, anaanza kupiga makelele, anatoa mapovu, anajikojolea, anapoteza nafahamu. Hiyo ndio ambayo tumeizoea na ndio ambayo inatutisha watu wengi tukiona, na ndio ambayo jamii inaielewa kama hili ni pepo au ni kitu gani. Na mara nyingi dalili hii ya kifafa cha pili inahusiana pana muda mwingine mpaka na matatizo ya kiakili, sababu ni kifafa ambacho kinaumiza sana ubongo. Na ukiachana na kifafa cha kupatwa na mitikisiko, kuna kile ambacho kinatokana na kupatwa na mtikisiko wote. Kwamba umekaa tu alafu unakuta mtu anapotea. Yaani tunaongea hapa alafu ghafla tu unashangaa hivi kwa nasemaje? Hicho pia ni kifafa na jamii hiyo haitambui. Kwamba tunaitaga absent seizures. Yaani mtu umekaa mnaongea vizuri lakini yeye anapotea kwa sekunde dakika moja, sekunde 30, yuko amepotea rap, alafu anakuja anarudi anasema uko unasemaje.
Wanasayansi walikuja kugundua hicho ni aina ya kifafa ambayo sio lazima kitikisike, bali ni we call them absent seizures, ambazo ni non-convulsive, yani hamna mitikisiko, lakini mtu huyu anapata kifafa kichwani kwake.
Muda gani hali ya mtu ile kuhangaika kutapatapa kupwatwa inatokea?
Kila mtu ana muda wake, lakini leo tena ni jamii naomba ijue kwamba ikizidi dakika 5 huyo mtu mpelekeni hospitalini haraka sana. Yaani kifafa kikiwa cha dakika 1 sawa, cha dakika 2 sawa,
Kuna watu na familia wanamwacha mtu hata dakika 20 ngapi na wanamwacha mwenyewe kinatulia chenyewe.
dakika 5 wanafamilia chukueni huyo mtu mwaisheni hospitalini. Baadaye kidogo nitaelezea nini cha kufanya mtu akipata kifafa. Lakini kwa swali uliloniuliza kwamba ni kwa muda gani, jamii ielewe kwamba dakika zikizidi dakika 5 mtu bado anapata kifafa, mwaishe hospitalini. Na sio zikizidi, na pia wanasema zikijirudia zaidi ya mara 2 mfululizo ndani ya lisali moja, mumpeleke hospitalini.
Kwa nini zinatokea hizo dakika 3, 4, 5 alafu mtu anatulia? Ile kutulia inakuwaje? Kwa sababu kuna watu wengine wanachukulia huyo mwacheni atatulia mwenyewe na anatulia. Inatulia. Kwa nini hiyo?
Hapo awali nilielezea kwamba kifafa ni kama vile shoti kwenye ubongo, na natumaini watu wetu tunajua shoti ikoje, na natumaini wengi wetu utotoni tushai kupiga shoti kwenye socket. Kwa ndo kama ilivyo kifafa, kwamba ni kama shoti inatokea kwenye ubongo ambayo haitakaa muda mrefu, inapiga taratibu alafu inakuacha unatulia. Lakini sasa zikizidi dakika 5 zile shoti manake zimekuwa nyingi zaidi, ambazo inabidi tuzitulize kwa lazima.
Watu wafanye nini mtu akiwa yupo kwenye hali hiyo ya kupatwa?
Sasa hapo ndo ambapo jamii naomba isikilize kwa makini. Mambo yote haya ya kuelezea kifafa unaweza ukayasahau, lakini ufanye nini mtu anapopatwa na kifafa? Kitu cha kwanza, mtu akipatwa na kifafa wanasemaga kwamba musogee mwache. Zamani ilikuwa inakubalika, lakini siku hizi baada ya tafiti kufanyika na kuangalia matatizo yanayotokea kumwacha, wanasayansi wamesema mtu anapoanza kupata na kifafa, cha kwanza mnamfuata yule mtu, alafu mnapomfuata kama ameanguka chini, na kisha mnamgeuza upande mmoja wa mwili wake,
Alale kama ulivyokaa.
yani alale. Unajua unalala chali, alafu kuna ile unalala hivi, unaelewa? Ni muhimu kwa sababu ukilala chali kama unavyolala usiku ukiwa umelala, alafu unapata kifafa, mara nyingi unapopata kifafa wewe hujitambui unafanya nini. Kwa hiyo chances are, uwezekano upo mkubwa sana wewe kumeza mate, makohozi, matapisha chakula kwenye njia ya hewa, na hiyo ni mbaya, inaweza kusababisha kifo au homa au shida yote kubwa. Kwa hiyo mtu anapoanza kupata kifafa kama ameanguka chini, cha kwanza ni kumwahi yule mtu na kumlaza ubavu, yani upande, alalie upande mmoja.
Au ndio kumlaza kifudifudi.
Hairuhusiwi. Kifudifudi ni kitu kile kile bado. Na cha pili, wanasemaga mwekee kitu mdomoni asing'ate ulimi. Zamani ilikuwa inaaminika ina umuhimu, ilikuwa inasaidia, lakini wanasayansi wamekuja wakasema usifanye hicho kitu. Unavyomwekea kitu mdomoni asitapike, asing'ate ulimi, kumradhi, unamsababishia reflex ya kutapika haraka sana. Na akitapika, kwa sababu yule mtu hajitambui, atameza yale matapishi kwenye njia ya hewa, yamletee shida. Na pia mwekee kitu mdomoni, kitambaa au hata mkono wako, ndo kabisa usijaribu, kwa sababu anachokifanya umeme mkubwa sana kwa ndani yake. Ule umeme sometimes unakuwa na volts ambazo akikung'ata anaweza akakuumiza hata wewe unajaribu kumuokoa. Kwa hiyo anavyokuambia si umwekee mkono kwenye kinywani mwake asijing'ate, chances za wewe kuumia ni kubwa, na kumtapisha mgonjwa na kumsababishia madhara ni kubwa zaidi. Kwa hiyo usithubutu kufanya hilo. Narudia tena, cha kwanza mgonjwa alazwe ubavu. Cha pili, msiguse mdomo wake, muache tu hivyo hivyo. Cha tatu ambacho hicho ni cha msingi zaidi, kikizidi dakika 5, kama mgonjwa mnaye nyumbani, ni kazini, ni ofisini, ni barabarani, tafute ambulance, iteni msaada, awahi hospitalini. Kikitokea zaidi ya mara 2 ndani ya lisali moja, tafuteni msaada wa hospitali haraka sana.
Daktari, kifafa kinatibika?
Kifafa kutibika ndo tutakuja kuelezea pia.
Nini unajuaje au unapimaje kifafa? Kabla sijaenda kwenye matibabu. Kifafa kinapimwaje? Kifafa kwa sababu nilivyoelezea ni mfumo wa umeme. Kwa hiyo kuna kipimo ambacho tu wengi wetu tumekiona kwenye hizi movies zinazoangalia kwamba unachukua waya kinyingi wanakuwekea kichwani mwako. Kile kipimo kwanza ni kipimo ambacho naomba leo jamii watoe hofu, hakiumizi mtu. Unaelewa? Kile kipimo kinaangalia mfumo wa umeme. Kinaangalia mfumo wa umeme kichwani kwako ukoje mpaka kifafa kinatokea. Kama uko juu sana au uko chini sana. Kipimo cha pili tunasemaga CT scan au MRI. Tunaangalia mtu huyu aliyopata ajali, damu imevilia kichwani mwake. Mtu huyu je, ana ile minyoo ya kitimoto imejaa kichwani kwake, tuione tuweze kuitoa. Mtu huyu je, labda ana uvimbe kwenye ubongo wa saratani unamsababishia kifafa. Kwa hiyo hakikisha kabla hatujakimbilia kusema mgonjwa wetu amepata na pepo, kwanza tujitahidi tumpeleke hospitalini, tufanye hivyo vipimo vyote nilivyoelezea hapo na vingine vingi, kuangalia sukari yake, kuangalia madini yake yamekaaje, kuangalia kila kitu. Maana muda mwingine pia hata sukari ikishuka inaweza kusababisha kifafa.
Kwa hiyo madaktari mkiangalia jamii na imani zao, mara nyingi watu wanapanda juu ya sehemu za ibada wakiwa wana hali ya dalili hizo za kifafa. Kimtu anaambiwa pepo nini, ila kwa nyinyi kwa kitaalamu mnaweza kusema pale pana vifafa, watu wengi wana vifafa, si ndio?
Tunaweza tukasema hivyo, lakini pia nilivyokuambia wale wote vifafa viko vya aina mbili, amezaliwa nacho au amekipatia sehemu. Na ukikuta sehemu watu wengi wanaanguka wakati mmoja, labda wanatikisika, sisi tunaamini ni kwamba either sukari imeshuka, umeelewa, yani kifafa kile amecha kukipata, au ana shida ya mfumo wa umeme kichwani kwake umepata shida, umeelewa, au muda mwingine wanakwambia labda mtu mwenye msongo wa mawazo sana, ukiwa na shida unaleta shida kichwani, au yani vyanzo ni vingi, ingawa hatupendi jamii iamini kwamba yule mtu amepata kifafa kwa sababu ya pepo. Kama kimejirudia, na kifafa kile ambacho nataka nikiongelea hapa ni ambacho kimezidi dakika 5 au kinajirudia ndani ya lisaa. Wale kuanguka inaweza katokea kama ni mfumo wa hisia umekuwa mkubwa sana mwilini mwake. Tunasemaga mtu akiwa hyper excited, yani akiwa na furaha sana au mchungu sana au hata mzuka au shauku sana. Lakini kifafa ambacho mimi nakiongelea ni kile ambacho kinajirudia rudia zaidi ya mara mbili. Hapa awali nilielezea kama kifafa ni mkusanyiko wa magonjwa yanayoathiri ubongo yanayojirudia zaidi ya mara mbili. Yaani kupatwa zaidi ya mara mbili.
Turudi kwenye tiba.
Tiba halisi ya kifafa ni baada ya kujua chanzo. Chanzo cha kifafa hichi nini? Kama ni cha kuzaliwa, kifafa cha kuzaliwa, yani genetic, tunaangalia katika familia yao kifafa cha kuzaliwa kipo, ndio. Je, kitu gani kinachoamsha kile kifafa? Kuna familia kifafa chao ni cha kuona mwanga kama huu mwanga unaosogelea hapa. Kikiona mwanga muda mrefu anaanza kupata mshtuko wa kifafa. Kuna familia nyingine harufu tu. Kuna familia nyingine au mtu mwingine akikaa akapata hasira, akapata msongo wa mawazo, anapata kifafa. Kifafa kile cha kukipata ukubwani wakati umezaliwa, kuna kile mfano unakuta mtoto alipozaliwa alipata labda alichelewa kulia. Yani alipata brain insult, ubongo ulipata shida wakati wa kuzaliwa. Yule kifafa chake ni cha kuzaliwa nacho. Na mara nyingi tunasemaga hakina tiba, na kama kina tiba ni baada ya kuona tatizo liko wapi kwenye ubongo tukalirekebisha. Kifafa, tiba nyingine ni kama nilivyoelezea hapo awali, kujua kama kuna minyoo fulani ipo kichwani, kama kuna uvimbe, kama kuna damu imevilia kichwani, kama kuna nini, vyote vile ukiviweza kuvi-elicit, yani kuvijua tatizo liko wapi ukalirekebisha, unaweza kuwa umetibiwa vizuri kabisa. Wenzetu, Shirika la Afya Duniani linasema 70% ya watu wenye kifafa hawapati kifafa tena endapo watapata tiba sahihi, ugunduzi sahihi wa shida yao, na tiba sahihi na ufuatiliaji sahihi. Wenzetu Ulaya wameweza kufanya hiyo, wameweza kufikia hiyo target kwa sababu unapogundulika una kifafa wanahakikisha umepimwa, wametafuta shida iko wapi, wamekuanzishia dawa na ukapona. Na dawa kubwa ya mtu mwenye kifafa ni aende hospitalini, watafute chanzo kiko wapi, alafu atapewa dawa za kutumia, na hizo dawa atakazopewa ahakikishe anazitumia ipasavyo.
Sasa tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, hali ya ugonjwa wa kifafa ikoje?
Hali ya ugonjwa wa kifafa 50 duniani wana kifafa, na katika watu milioni 50 duniani wenye kifafa, tafiti zinasema kwa Afrika ni watu wa 4 mpaka 10 katika watu 1000 wana kifafa.
Katika utoaji wako wa huduma ushakutana nao
Wengi sana, na hili ndo ambalo limenifanya leo niweze kuenda kuelezea jamii kifafa ni kitu gani. Na nitaomba kabla sijamaliza niweze kuelezea jamii kitu gani tunafanya kwa mtu mwenye kifafa ajikinge nacho, asikipate, au kama anacho kisijirudie tena.
kitu gani?
Ni vitu vikubwa vitano ambayo kwa vile wale ambao wamezaliwa na kifafa hii hapana. Wale ambao wamezaliwa nacho ni kwamba tujikinge na vile vinavyowashtua. Lakini kwa wale ambao kifafa wamekipatia ukubwani, kifafa amekipatia labda wakati anazaliwa, kuna vitu vikubwa vitano ambavyo inabidi kila mtu avichukulie maanani. Vitu hivyo ni vipi? Cha kwanza, nianze na wazazi. Mama yoyote ambaye yuko mjamzito, ili ajitahidi mwanae asiwe mhanga wa kifafa, ajitahidi afanye kinachotakiwa katika kutunza mimba yake. Yaani aende clinic muda unaotakiwa, afuatilie mimba yake, uendeleaji wake, na muda wa kuzaa afuatilie vizuri, kwa sababu inapotokea imefika wakati wa kujifungua akachelewa kujifungua, au ikatokea labda akupata tiba sahihi au huduma sahihi wakati wa kujifungua, yule mtoto anapochelewa kujifungua au kuzaliwa akapata shida ya ubongo, ile insult to the brain au shida ya ubongo, au unasemaga ni kuumizwa au jeraha la ubongo, lazima kumsababishia kifafa maisha yake yote. Kwa naomba wazazi wote ambao ni mama watarajiwa au wazazi watarajiwa wahakikishe wanapokuwa na mimba wanakuwa makini sana mimba yao, ili mtoto yule ambaye atakayetoka asiwe mhanga wa kifafa. Jambo la pili ambalo naelezea hapa na kwamba mtu yote ambaye amegundulika na kifafa tayari na akapewa dawa, ili ile hali isijirudie tena ya kuanguka na kutikisika, ajitahidi kadri awezavyo zile dawa azitumie ipasavyo.
Kwa hiyo kuna dawa hizo za dalili. Sasa
Dalili, ajitahidi azitumie ipasavyo. Yaani kama aliambiwa dawa hii unatumia kwa mwezi, rudi baada ya mwezi, ajitahidi kuzitumia ipasavyo, kwa sababu sisi wabongo nimeshapokea wagonjwa wengi sana ambaye anakuja kwako alipewa dawa almost miaka 5, dalili zikaisha kabisa, akawa mzima, akachukua dawa akazihifadhi kwenye kabati, akaendelea na maisha. Sasa anapoendelea na maisha, bahati nzuri au mbaya, akapata kitrigger naamini, yani mshtuko tu katika maisha yake kila siku, au alipata homa, malaria kali labda, au alipata tu mawazo au nini, anashangaa na Mungu anaanza kutetemeka tena. Ukija kumuuliza mtu huyu unavyo kifafa hiki ni cha mara ya kwanza au ushakuwa nacho? Anambia niko nacho, mimi dawa nimeacha. Kwa hiyo tujitahidi katika jamii, dawa kama mtu ana ugonjwa wa kifafa na anapewa dawa za kuzuia zile dalili za mtikisiko, usiziache. Na utaziacha pale endapo daktari wako anayekutibu akakwambia dawa hizi sasa tuziache, tuhamie hizi, au umepona kabisa labda usitumie tena dawa.
neno lako la mwisho kwa jamii kuhusiana na ugonjwa wa kifafa na dhana zao tofauti tofauti na imani zao.
Labda nimalizie na kumradhi, nimalizie na tunasema vitu vya kinga. Tunasemaga kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo katika hizo kinga mbili nilizozitaja kwamba kuepukana na mama mjamzito anapoanza kupata mimba aifuatilie mimba yake vizuri, na mtu anayetumia dawa, nielezea kuhusu homa. Mtoto mdogo anapopata homa kwa akina mama, tujitahidi au wajitahidi sana kuhakikisha mtoto ile homa inashuka, kwa sababu usikimbilie kumpeleka mtoto hospitalini umshindilia na manguo mengi asipate kifua, lakini ana homa kali inamsababishia baadaye kupata kifafa. Ya tatu, wanasema kwamba kuna vile kifafa ambacho kinatokea labda mtu mwenye stroke, umeelewa? Alipata mshikia harusi akaanza kupata kifafa, alipata sijui kisukari akaanza kupata kifafa. Pia watu hawa mara nyingi ni wazee, tujitahidi hawa wazee wetu tuhakikishe vile vilivyosababisha ile stroke tunaweka sawa. Yaani kama ni pressure inakaa sawa, kama ni sukari pia inakaa sawa, umeelewa? Kama mzee labda anatapika, akisha anapata maji ya kutosha, au kama ameanza kuwa na dalili za kuchoka mwili, mwili kuwa na homa, apelekwe hospitalini haraka iwezekanavyo. Na cha mwisho nilichoelezea ambacho hiki ni cha msingi kwa sisi vijana na watu wote kwa jumla, usafi. Tukipika nyama zetu nyumbani, Vilabuni wapi, usafi ni muhimu kwa sababu kitimoto ni nyama nzuri sana, lakini pia inaweza ikawa na madhara ya kudumu katika maisha yako. Paka kwa mfano ni wanyama wazuri sana, lakini anaweza kuwa na madhara makubwa katika maisha yako. Usafi ni jambo la msingi sana katika kujikinga na kupata kifafa.
Daktari, tunashukuru sana.
Nashukuru. Jambo la mwisho tu jamii ielewe ni kwamba kifafa sio ugonjwa wa pepo au mashetani au mtu kuachiwa laana au ugonjwa wa mtu si kuchukiwa na Mwenyezi Mungu kama walivyoamini wenzetu, bali ni ugonjwa, ni dalili za ugonjwa ambazo zinatibika zikienda hospitalini zikapata tiba halisi.
Sasa pengine umefaidika sana na maelezo ya Daktari Innocent Tesha. Yeye anapatikana hapa katika kituo cha Spatial Specialized Polyclinic, mabingwa wa magonjwa tofauti tofauti. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya mambo mengi zaidi na ujifunze mambo mengi zaidi hapa hapa. Shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.